Ishu kubwa kwa sasa hivi kwenye anga za kimichezo ni kuhusiana na Kariakoo Derby ambayo imetoka kuchezwa siku ya Jumamosi, ambapo timu mbili za Kariakoo zimeweza kumenyana pale Mkapa Stadium, na bahati mbaya ilikuwa kwa upande wa Simba ambapo waliweza kupoteza kwa goli 1-0. Lakini mijadala imekuwa mingi sana kutokana kwamba kwa sasa hivi ni mechi ya 4 mfululizo anapoteza kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinaelezwa kila baada ya mchezo kwamba oh, kuna sijui timu yetu mbovu, oh, kuna hivi na hivi. Kwa hivyo kunakuwa na sababu nyingi nyingi ambazo zinatolewa, lakini all in all ni kwamba Simba anakuwa ni mteja wa Yanga kwa mechi 4 mfululizo. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Yanga amekuwa na muda mzuri na wakati mzuri wanapokutana na Simba, kutokana kwamba kwa sasa hivi ni michezo 4 mfululizo Simba hajapata matokeo ya draw au kushinda. Ina maana yeye ni kufungwa tu kwa michezo 4 mfululizo. Unaweza ukaimagine ni dabi ya aina gani ambayo haina ushindani, ni dabi ambayo imeelemea upande mmoja, kwamba ni dabi ambayo kwa sasa hivi tunaweza tukasema inatabirika kutokana kwamba unaweza ukatabiri kwamba mchezo ujao fulani atashinda kutokana kwamba yamesha kuwa mazoea na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga wamezungumza kupitia mitandao na kusema kwamba Simba wanatakiwa kumwomba msamaha Haji Manara. Kwa nini? Ni kwa sababu aliwapa laana, na toka Haji Manara aweze kuondoka katika timu ya Simba kumekuwa na hali ya sintofahamu, ubingwa hapati na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo matokeo dhidi ya Yanga wamekuwa hawapati, hawana mwendelezo mzuri kwenye ligi, wamekuwa hawana mwendelezo mzuri pia labda tuseme kimataifa ambako wamekuzoea wamekuwa na mwendelezo mzuri, lakini kwenye ligi imekuwa ni ngumu sana, ni kitu kigumu sana kwa Simba kuweza ku maintain kwenye position. So changamoto ni nini? Wanatakiwa kumwomba msamaha kweli au wanatakiwa kuboresha baadhi ya mambo katika timu yao? Na kama ni kuboresha mambo yao, ni mambo gani ambayo wanatakiwa kuyaboresha kwenye timu hiyo? Ni michezo minne mfululizo, ni vitu gani ambavyo unaboresha kwenye timu yako, kama sio kufukuza makocha, kufanya hivi, kufukuza wachezaji na vitu vingine. Kwa hivyo kumekuwa na mkanganyiko na baadhi ya mashabiki pia wamekuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Hasa hasa inapokutana na Yanga kunakuwa na majeraha makubwa sana, watu hawategemei matokeo and stuff like that. So ni kuachie wewe mtazamaji uniambie ni kitu gani ambacho kinasababisha Simba anashindwa kufurukuta mbele ya Yanga kwa michezo minne mfululizo, na haya maoni ya mashabiki wa Yanga kwamba Simba anatakiwa kumwomba msamaha Haji Manara ni kwa kipi hasa? Ni kwa nini Haji Manara alikuwa na umuhimu gani pale Simba mpaka sasa hivi Simba haifanyi vizuri, inaonekana kwamba tatizo ni yeye na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo nikuachie wewe uniambie kwenye sehemu ya comment unazungumziaje hili jambo, kwamba ni kweli wanatakiwa kumwomba msamaha Haji Manara au wanatakiwa kujenga timu yao vizuri. Lakini kwa mujibu wa Haji Manara, Ahmed Ally ambaye ni msemaji, afisa habari wa Simba, aliandika kwenye mtandao wake na akasema kwamba ujenzi wa timu unaenda vizuri kutokana kwamba sasa hivi hawafungwi goli nyingi wao wakikutana na Yanga. Unaweza ukaamini hicho kitu? Kwa nafikiri tu ni maneno ya kuweza kuwapoza mashabiki na vitu vingine. Kwa hiyo tuone kama kweli phase 1, phase 2 zitaweza kutengeneza timu ambayo itakuwa tishio barani Afrika pamoja na kwenye ligi pia. Tutegemee kuiona Simba ikiwa katika level zingine, ikiwa tishio pia. So nikuache. NTV, bye bye.